Nengatronics da. I say twende twende.
Bwana, wasanii nchini Tanzania wana regret ni kwa nini walimsapoti Mama Samia Suluhu na chama chake cha Mapinduzi CCM kwa kampeni. Sasa hivi maisha yao ipo hatarini. Msanii Alikiba, msanii Diamond Platnumz, wasanii wote. Kwa sasa kuna wasanii ambapo washatembelewa na waandamanaji, ikiwepo msanii Bilnass mume wa Nandy, msanii Juma Jux, Shilole, duka lake la chakula Shishi Food lishatiwa moto. So kuna wasanii ambapo sasa hivi wana regret ni kwa nini walimsupport Mama Samia Suluhu kwa kampeni, ama kwa nini walisimama na Chama cha Mapinduzi CCM katika kampeni. Mpenzi mtazamaji, sasa hivi ni siku ya tatu nchini Tanzania waandamanaji wakifanya mambo. Magari za serikali zimetiwa moto, vituo vya kupiga kura, vituo vya polisi, na kuna wasanii wengi ambapo wameathirika na hii maandamano, akiwepo msanii Juma Jux, duka lake la nguo limetiwa moto. Bilnass pia, Nengatronics duka lake la masimu limetiwa moto, Shilole hivyo hivyo. So msanii Diamond Platnumz kupitia Instagram yake, yani akaunti yake ya Instagram, kwa masaa machache yaliyopita, kitendo cha msanii Diamond Platnumz kimeonyesha ni jinsi gani ameweza kuogopa vitendo vya waandamanaji. Aliingia kwa ukurasa wake wa Instagram akafuta kila kitu ambapo kilimuonyesha kisapoti Chama cha Mapinduzi CCM na Rais Samia Suluhu. Picha zaidi ya 500 zimefutwa kwa akaunti ya Diamond Platnumz, na hii yote ni pressure ambapo alipatiwa na waandamanaji. Sasa hivi jue ni siku ya tatu, waandamanaji wanazidi kufanya mambo nchini Tanzania. Wanatia moto vituo vya polisi, wanatia moto biashara za watu wote ambapo walisapoti Chama cha Mapinduzi ama walimsapoti Mama Samia Suluhu katika kampeni. Kuna wasanii mwanzo nilikwambia ambapo wameathirika na hii maandamano, Bilnass, Juma Jux, ya Shilole. Sasa hivi Diamond Platnumz ako kwa tagged na Kiba wapo kwa tagged ya waandamanaji, ikiwepo hatafanya kitu kuhusiana na vitendo vyao katika kampeni, watafanyiwa mambo. Ukumbuke nyuma kidogo Diamond Platnumz kuna video ambapo alikuwa na Ommy Dimpoz akiwa na Juma Jux na Marioo kwa gari aina ya G-Wagon. Diamond Platnumz maneno yake au kauli zake alizozitoa ziliudhi na ziliumiza wananchi. Ukumbuke Diamond Platnumz alisema ati kila serikali, kila awamu ya serikali wananchi wanalalamika juu hawajui kufanya kazi. Wananchi walipokea maneno ya Diamond Platnumz vibaya sana. Wengi walireact, walimwambia Diamond Platnumz, umekosea wananchi. We haujui ni nini naendelea kwa ground, haujui ni nini wananchi wanapitia. Ndio maana maneno ya Diamond Platnumz, vitendo vya wasanii nchini Tanzania vimesukuma wananchi kuingia street kwa kupambania haki yao. Wananchi wamechoka na serikali ya Mama Samia Suluhu, ndio maana wameweza kuingia kwa street kufanya maandamano. Kila kitu sasa hivi nchini Tanzania kimekuwa mbaya. Internet wamekata, ndio wananchi wasionyeshe nini inaendelea nchini Tanzania, na kura pia zinaendelewa kuhesabiwa. Wananchi wanapeana oda na onyo kali, ikiwepo ama ya uchaguzi itatangaza kuwa Mama Samia Suluhu ni mshindi, watasema ni nani aliyompatia kura. I don't know ni nini naendelea ama ni kipi kitafuata kipindi wananchi watakapotangaziwa kuwa Samia Suluhu ndio mshindi, maana wamechoka na uongozi wake. Ujue kwa historia ya Tanzania ni mara ya kwanza wananchi wameweza kuingia kwa street kufanya maandamano, yani kupambania haki yao. Since viongozi wote walioongoza, lakini haijawahi tokea wananchi wameweza kuingia kwa street kwa kufanya maandamano. Ndio maana wasanii nchini Tanzania waliweza kusimama na Chama cha Mapinduzi na kumsapoti Mama Samia Suluhu kwa sababu hawakuwa wanaamini kama maandamano itafanyika nchini Tanzania. Ukumbuke Kipindi maandamano ilikuwa inafanyika nchini Kenya, kuna wale wa Tanzania ambapo walichekelea wa Kenya ni kwa nini wanaingia kwa streets kuandamana. Sasa hivi nchini Tanzania mambo ndio imekuwa worse, wananchi wameingia kwa streets, inamaanisha uchovu wa serikali za hapa Afrika Mashariki, wananchi wa Afrika Mashariki wamechoka na uongozi wao. Kwa mara ya kwanza kwa historia ya nchi ya Tanzania, ndio mara ya kwanza wananchi wameweza kuingia streets kufanya maandamano na kufanya vitendo vikubwa, kutia moto magari ya serikali, kutia moto vituo vya polisi, yani kila kitu kimesambaratika. Ili ujue kinachoendelea nchini Tanzania, mambo yamekuwa mbaya. Network ama internet iliweza kukatwa na serikali ili wananchi wasisambaze video zinaonyesha ni jinsi gani Tanzania sasa hivi mambo imeharibika. Habari inayotufikia ni kuwa mjengo wa hoteli ya kijana wa Mama Samia Suluhu inatiwa moto pale Arusha na ilishachomeka. Inafuata duka la Billnass, inafuata duka la msanii Juma Jux na inafuata duka la msanii Shilole, yani Shishi Food, ambapo ziliweza kutiwa moto. So mpenzi mtazamaji, asanteni sana kwa kuwa nasi. Kwa habari zaidi tutakujulisha ni kipi kinaendelea pale nchini Tanzania. Nikukumbushe kuona kama unaweza kufinya subscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupokea habari zetu za kila wakati. Olivisoro7 Media TV tunawapenda sana.